Mtazamaji, ikiwa ni siku nyingine ambayo siku ya pili ya wiki hii, nakukaribisha kwa moyo mkunjufu, ungana nami kwa saa mbili za mazungumzo na vile vile taarifa zetu za habari kutoka hapa NTV jiji kuu la Nairobi. Mengi ambayo nimekutayarishia siku ya leo. Mimi naitwa Frederick Muitiriri, kikosi kizima kishaingia kwenye studio zetu. Hii leo tunazungumza maswala ya ushuru. Je, wewe umeregesha ushuru wako na hesabu zako ambazo tunaziita tax returns? Ushazifanya? Ikiwa hujafanya vile, ni kwa nini? Sema nasi @NTV Kenya, @NTV Sasa, @FredMuitiriri. Nakukaribisha nikupe tu taarifa ambazo tunafuatilia siku ya leo. Ni taarifa nyingi ambazo tunafuatilia, lakini baadhi ya hizo taarifa ni kama hizi hapa. Ni kwamba hii leo ni siku ambayo imesubiriwa sana, hasa wale ambao ni wafuasi wa Azimio, sababu Raila Odinga anarejea humu nchini kutoka ughaibuni na anatarajiwa kutangaza iwapo kutakuwa na maandamano na ni siku ipi iwapo kutakuwa na hayo maandamano. Kutoka mwendo wa saa 7 hivi watakuwa wakikutana kule Kamukunji. Taarifa nyingine ambayo tunafuatilia kwa karibu sana mtazamaji ni kwamba baraza la mawaziri kama kawaida kila siku, kila wiki wanakutana, na hii leo wamekutana, mambo mengi sana kujadiliwa. Kumbuka hiyo jana rais alisaini mswada ule wa fedha na sasa ni sheria ambayo itakuwa ikitumika kutoka Julai mosi. Tutakuwa tukizungumzia masuala ya ushuru, kwa hivyo usiende mbali. Kongamano la walimu linafanyika kule Mombasa. Anatarajiwa sana waziri wa masuala ya elimu Ezekiel Machogu kuhudhuria kongamano hilo. Taarifa nyingine ambayo mtazamaji tunafuatilia ni hii, matayarisho ya bajeti ya Nairobi. Kumbuka ni bajeti ambayo huwa kwa kawaida ni kubwa sana, sababu ni ya jiji kuu la Nairobi. Walikuwa akizungumza Charles Kerich na atakuwa akituelezea ni vipi ambapo watakuwa wakitoa bajeti ya kaunti ya Nairobi ambayo ni jiji kuu la humu nchini Kenya. Sasa nikupe swali la siku ya leo mtazamaji wangu. Mwelekezi wangu ikiwa utanipa. Je, mtazamaji, wewe umeregesha hesabu za ushuru? Je, umeregesha hesabu za ushuru? Ikiwa hujaregesha, jamani, ni kwa nini? Ikiwa hujaregesha, na watu ambao hawajaregesha na wajua ni wengi sana, sijui kwa hapa studioni yangu ikiwa kuna watu ambao hawajaregesha, lakini Wakenya wanajulikana na kitu tunaita last minute. Kila siku huwa tunaregesha mahesabu zetu dakika za mwisho za lala salama, ikiwa leo ni siku ya 27. Mtazamaji, tunatarajia Wakenya wameanza kufaili zile tunaziita tax return. Ikiwa umeregesha, sema nami. Ikiwa hujaregesha, ni kwa nini? Tuko ndani ya NTV Sasa. Karibu kwa mazungumzo yetu ndani ya studio zetu. Naye Whitney Micheni ambaye ni mwanauchumi, vile vile mtazamaji nina Samuel Okumu, mtaalamu wa masuala ya ushuru, Lamek Ombaba ambaye ni mwendesha cyber. Hawa ni watu ambao wanafanya kibarua. Sasa hivi tumemuiba kuja studio zetu, lakini anatueleza kwamba kazi ni nyingi. Wakenya dakika za mwisho za lala salama ndio wanafika pale kazini mwake kujaribu kuregesha zile hesabu za ushuru. Vile vile mtazamaji, ninaye David Busale ambaye ni afisa wa KRA, atakuwa akizungumza nasi kusema mengi, na pengine nianze kutoka kwake. David, kibarua ambacho mko nacho ni kikubwa sana. Kufikia sasa Wakenya wangapi wameshaweka hesabu zao na kuregesha tax returns?
Kufikia sasa milioni 5.
Wakenya milioni 5. Ah, you're doing well.
We can do better.
Mnatarajia Wakenya wangapi watakuwa wakiregesha?
Target yetu ni karibu milioni 6.
Milioni 6. Sasa kama Wakenya milioni 6 ndio tu wanalipa ushuru, hii inamaanisha nini kwa Wakenya zaidi ya milioni 50?
Okay, idadi yetu ni milioni 50, lakini wale wenye wako na PIN ya KRA na wako na mapato then wako wachache.
Ni wangapi? Tunaangalia hesabu ya watu kama wangapi hivi?
Cause tulikuwa tuna hii mwaka karibu maybe milioni 7.5 hivi.
Milioni 7.5. Nirushe upande mwingine wa studio kwa Samuel. Samuel, tunaposikia Wakenya kwamba kuna idadi kubwa sana ya Wakenya ambao wanasema pale tax base hawajafikiwa, lakini Wakenya milioni 6 ndio wanafikiwa zaidi, kuingia mfukoni zaidi, inamaanisha nini kwa Mkenya wa kawaida?
Kwa kweli ukiangalia hili jambo la tax base, wale wa Kenya ambao kwa kweli jambo la ushuru linawafikia, huwa ni inaashiria ile tunaita level of economic activity ambayo iko katika nchi.
Kwa hivyo ukiona kuwa serikali inategemea watu wachache hawa mno, inamaanisha kuna vitu mbili, labda lile jambo la kupata ile kazi ambayo unaweza itegemea kiuchumi. Wakenya wengi hawana hiyo tajio, ama utapata wale ambao wako nao wanafanya ile tunaita tax evasion, ile kutoroka ile. Kutoroka inaweza kuwa ile tunaita ile willful ile kumaanisha kwa kweli sina hiyo elimu. Willful inamaanisha sitaki kuchanga, sitaki kulipa.
Unapata mapato lakini hutaki kulipa.
Lakini sasa kuna wale ambao ni ile elimu ndio hawana, hawajui kwa kweli ndio niko katika biashara ama ndio nimeandikwa kazi mahali, lakini sijui nafaa nifanye nini ili nichangie ile ushuru.
Akisema kwamba kuna Wakenya ambao hawajui waende wapi, waanzie wapi. Kuna Wakenya ambao mnajaribu kuwafikia lakini hamjawafikia.
Ni kweli, kulingana na Wakenya vile penye wanaishi na sekta za biashara zenye wanafanyia mambo yao, kuna wenye tunaweza kuwafikia, kwa sababu pia kuwafikia tunaweza wafikia mimi kama David niende mashinani niwaongeleshe, naweza wafikia pia through other news channels, social media, kama even sessions kama hizi. Na kuna wengine pia tu kuwafikia imekuwa ngumu, but KRA pia inajaribu kuendelea kufanya hivyo.
Ukisema imekuwa ngumu ni kwa nini? Unamaanisha nini?
Saa zingine zile details zao maybe namba zao za simu kwa system zetu, maybe hiyo namba hawana ama walibadilisha, ile email yao pia maybe hawaitumii.
Wakenya.
And so you realize hata tukiendelea kuwatumia ujumbe that siku ya kuregesha kufile returns imefika, haiwafikii hata kama wangependa kufile.
Jumbe.
So kuna hizo changamoto hapa na pale pia.
Whitney, nikuingishe kwa mdahalo huu. Uchumi wa Kenya umepigwa sana, na anasema kwamba ni Wakenya milioni 6 ambao watakuwa wakilipa ushuru. Huu mzigo wa watu milioni 6 wanabeba watu milioni 50. Ni kipi serikali haijafanya kuhakikisha kwamba wanafikia Wakenya zaidi?
Asante sana Muitiriri, and also nisalimie wanaotazama kipindi hiki. Tukiangalia Kenya, ambao wanafanya kazi huwa in economic activity, tunaona kwamba ni milioni kama 18 million, tunaona kama ni 18 million. Na anasema ya kwamba about 6 million ndio wako na PIN, nao ndio wako registered taxpayers. Kwa hivyo tukiangalia serikali ni kama hawajapata wenye tunaita wako kwa informal sector. The government has not been very innovative and creative wakileta informal sector, na tunajua ya kwamba 93% of Kenya's labor force iko kwa hao informal sector, hao wenye probably serikali haijawapata. Na tukiangalia wanachangia kwa Kenya GDP wanachangia asilimia 24. Kwa hivyo that's a very significant number, 24%, meaning, and also tumeona kwamba ya Treasury wamechapisha kitu, wamefanya studies wakasema ya kwamba the informal sector has a potential of bringing it 2.8 billion, meaning that's a very significant number. But what we're seeing from government ni kwamba hawajapata njia creative na innovative ya kuleta watu wako kwa informal sector, because they have a lot of revenue yenye inaweza saidia au watu 6 million wenye wamepigwa sana na hizi taxes. Lakini pia tunaona sahi government kuna kitu moja tumeona wamejaribu kufanya ni kuleta hii turnover tax. Waliileta wakaiweka ya kwamba itakuwa 1%, wakasema itakuwa kwa wenye wanapata turnover ya milioni 1 hadi milioni 25, lakini tunaona kwamba government sahii imeongeza hiyo asilimia ikaileta kwa 3%. Lakini unajua hata ikiwa hiyo 1%, compliance haikuwa nzuri sana. Sasa ukiileta 3%, I do not know how the compliance will be, but they're trying to net in the informal sector, lakini I do not know how effective it will be. But also we've seen kuna changamoto mingi kwa informal sector, kwa sababu kuwaleta kwa informal sector pia inatumia resources mingi kujaribu kuwaleta. Yes.
Ni kipi ambacho unasikia akisema Wakenya ambao wako informal ndio tunaita jua kali.
Oh.
Milioni 18 ndio jua kali, ndio informal, na wale wa kuajiriwa maofisini.
Okay.
Sasa hawa milioni 18 ni kipi ambacho KRA inafanya? Sababu umetoka afisi ile, KRA inafanya kuhakikisha kwamba inafikia Wakenya zaidi, ndiposa hata nasi mzigo wetu ambao tumeajiriwa kirasmi uwe si wa juu sana.
KRA ina mikakati hapa na pale kufikia wale watu wa informal sector. Saa zingine wengine wako informal but sio jua kali jua kali. Wako mali kwa ofisi mzuri sana teko na AC.
Kuna ofisi mahali
Okay, hiyo tu. So tuna mikakati ni kama tunaendelea kutumia, kuna mikakati tumekuwa tukiweka kila mwaka, ni ile tu probably hauwezi kuifeel kwa ground, maybe that tuna hiyo mikakati iko
inaonekana
inaonekana, but KRA na mikakati ya kufikia watu wa informal sector, na part of it ni hata hii kwa hii mswada wa sheria tumeleta ile mambo ya ile kodi ya digital monetization. Again, wale informal but wale wako kwa entertainment, sasa tunataka kuwapata kwa through hiyo mswada, through hiyo kodi, na tuko pia na tunaanza kuitisha data kutoka kwa organizations zingine kama counties na watu kama Kenya Power, other government agencies watusaidie na hiyo data ya watu wengine. Kupitia hapo pia tunaweza kujua kama maybe ulichukua ile license ya county na inaonyesha let's say biashara yako iko Luthuli. Sasa hapo pia tutajua pia wewe kumbe uko na biashara, 'cause kukuwa na PIN haimaanishi uko na biashara. PIN inaweza chukuliwa kwa mambo mengi, lakini sasa tunaanza kutumia data kujua hao wenye wako na pins.
Na yeyote yule.
Na pins actually watu wenye wako na pins again ni sio milioni 6 au milioni 7, tayari I think karibu maybe nakaribia ni more than 15 million Kenyans wako na pins, but now wale wenye wako na mapato ndo sasa inakuja to about 7.5, and then now wenye tuna expect wa file returns zao ndo sasa inakuja about 6 million, but Wakenya wengi wako na pins, for sure.
Nimlete Lamek. Lamek, kazi yako ni ile ya Mkenya wa kawaida. Kwa biashara yako ya cyber, je, ni Wakenya wangapi kwa mwezi huu wamekuwa wakitembelea kila siku? Ni kama watu wangapi hivi?
Kwa mwezi huu, kwa maana Wakenya wanapenda ile tunaita last minute rush. Kwa mwezi huu wamekuja sana because wanakuja zaidi ya 10 kila siku.
Zaidi ya 10.
Ya kila siku. Miezi ingine uto walikuwa wanafaa kufile from January. You can get that these other days hawaingia, hawakuji kufile returns. So wao wanajua kufile returns ni mwezi wa 6. Na si kweli kwamba mwezi wa 6 ndipo wanafaa kufile returns. Returns tunafaa kufile from January. So from January you're supposed to file your returns mpaka siku ya mwisho ya mwezi wa 6. Lakini sasa wamekuja huu mwezi wa mwisho kwa maana maybe KRA is trying to do that sensitization that at the close, at the end of this month, there'll be a penalty maybe. So they're trying to rush so that they don't get closed out ndipo waweze kupata ile penalty.
Mtatupiga faini wale ambao wanakuja dakika za mwisho, na ni wengi, Wakenya ni wengi, hatuwataji majina, sijui Whitney kama ashalipa.
Hata wenye wako kwa studio hapa, iTax is very efficient. Pap penalty ikifika tu midnight na dakika moja, yeah, midnight 11:59, tukiingia tarehe 1 basi ukifile tunakupea penalty yako hapo, safi sana from the beginning.
Ikipita tarehe 30, lakini KRA mnajulikana kutuongeza siku. Mwaka huu mnaongeza siku
Mambo ya kuongeza siku na deadline. Cause ilikuwa miaka hatujaona ile sababu probably cause tuna track vile hizo returns zinaingia, tuna track system zetu na tumeona bado wanaweza kufile na kina Lamek na wenzake wanaweza kusaidia Wakenya, na wale wenye wanafanyia kutoka kwa ofisi zao, nyumbani zao pia wanaweza kufile. So hatuoni sababu ya
ya kuongeza siku.
kuongeza siku.
Samuel, kwa nini ni hulka hii tulitoa wapi ya Wakenya dakika za mwisho kila mwaka kutoka mwanzo wa wiki hii hadi mwisho? Ni nini ambacho huchangia Wakenya dakika za lala salama ndio wanafika kule KRA kujaribu kuregesha hesabu zao?
Kwa kweli hii ni tabia, wacha tu niseme ni tabia. Lakini pia kitu moja ambacho utagundua, kwa mfano walipa ushuru ambao wanategemea wale wamewaandika kazi, wale wameajiriwa kazi, lazima wategemee ile tunaita P9 form wapewe. Sasa utagundua kuwa kama mlipa ushuru ama yule ambaye umeajiriwa kazi, kama mwenye amekuandika hajakupatia ile form, kwa kweli itakuwa ngumu. Lakini kitu moja ambacho ningependa kushukuru halmashauri KRA, ile kitu wamefanya ni kuwa katika ile mtandao wao wameweza kuweka mbinu fulani ambayo hata kama una ile P9 unaweza enda directly na utaweza kujionea yale ambayo mwajiri wako amekuwa akikulipia. Kwa hivyo ukiona kwamba yale records yako sawa, yanaonyesha kuwa hauna deni lolote, unaweza endelea na ufile hiyo return bila kungoja ile P9. Na hiyo ndio utapata ni elimu labda wengi ya walipa ushuru ambayo bado hawakuwa nayo.
Wakenya wengi ambao hawajui wanasubiria dakika za mwisho.
Ndio.
Kwa nini hamjawafahamisha Wakenya? Sababu ni taarifa ambazo zinatukujia moja kwa moja kutoka kwa studio kwamba unaweza kuendelea bila hata kusubiri mwajiri wako.
Tumewafahamisha Wakenya kwa hiyo tunaita pre-populated income tax return, kwa sababu tuna mwajiri wako akifile zile return zake za PAYE, tunachukua hiyo information yako tunaileta kwa akaunti yako sasa wewe kama the individual. Kwa ujumbe wetu kwa through email, through social media, hata kwa website yetu kuna tutorials za filing, hata kwa YouTube channel yetu. So tumejaribu pia kusambaza huu ujumbe that kuna hii return yenye kufile ni rahisi sana, na as anasema hata kama una P9 ukiona mapato yako yenye inaonekana kwa hiyo return, the numbers hizo income ziko sawa, unaweza endelea kufile hata kama una P9.
Shikilia hapo Lamek, najua kwamba leo umekuja na mashine yako kutuonyesha. Nikitaka kuingia kwenye mtandao, sijui hapa kama tutakuharibia biashara sababu utatuonyesha jinsi ya kuregesha hesabu za ushuru, filing return.
Yes.
Sijui kwa mashine yako ukiingia, kitu cha kwanza mtu anaangalia nini? Kama niko hapa ofisini, sio lazima nifike kwenye cyber, sababu najua unaishi ni kule Lang'ata.
Ni Lang'ata Carnival.
Lang'ata eneo gani ni kuitie watu wa kuja kufile return?
Yes. Carnival Lang'ata.
Carnival Lang'ata, Wakenya mfike pale kwake, msaidie kijana apate biashara za watu wengine watano zaidi.
Yes.
Tuonyeshe jinsi ya kuingia mtandao na kuhakikisha kwamba tunaregesha hesabu za KRA.
Alright. Ukitaka kufile returns, kuingia mtandaoni, the first thing you do is that you open your browser, and KRA can be accessed from any browser.
Ikiwa mwelekezi wangu atatuonyesha kwenye televisheni yetu moja kwa moja itakuwa vyema. Ndo hiyo, asante.
Ukiingia kwenye browser and then now unaenda kwa website ya iTax. So ukitype iTax kwa browser yako and then you just load it, and then it bring you various links, and then once you click there, it automatically redirects you to the place where you're supposed to log in.
Ukiwaeleza na Kiswahili, sababu tunazungumzia hata kina nyanya wakiwa nyumbani jamani.
Yeah. Hapa sasa inakupeleka pale ambapo unafaa ku
Hata wapiga picha wetu wameangalia kwa umakini sana, hawa hawajajaza.
yes.
Tunaona.
Inakupeleka pale ambapo unafaa kuweka PIN yako ya KRA, and then itakuitisha pia password, ile password yako ya iTax portal, and then after ume log in, then unaweza kufile returns. So maybe I can try to do a sample here.
Fanya na hiyo sample tuione, sababu hapa ndio Wakenya tunapiga nje, sababu
Yes.
Password,
So I'm trying to
password
umesahau password.
key in.
unatuonyesha mpaka password. Ikiwa unaweza ficha hiyo, mwelekezi wangu kidogo akaweza kuiweka, asante.
I log in.
Ehe, weka password kisha tutaendelea, tutajua password tukuje na Wakenya ni wajanja sana.
Kujikaribia.
Mtazamaji anaitwa Lamek Ombaba ambaye ni mwendesha cyber hapa Nairobi, anajaribu kutuonyesha jinsi ya kuhakikisha kwamba wewe mtazamaji wetu unaenda na kulipa na kuregesha hesabu zako, sababu ni siku za lala salama. Hata nasi hapa NTV tumejitolea kuwasaidia wana KRA kukujulisha taarifa ambazo zinakuhusu wewe mtazamaji, sababu ni kwa faida yako kuhakikisha kwamba unalipa. Ushaingia kwenye password?
Bado ina load.
Unasema internet yetu iko chini kidogo.
Ama.
Mtazamaji, tunataka kuchukua mapumziko mafupi. Tukirejea atakuwa shaingia ndani, kisha tuonyeshe jinsi ambavyo wewe unaweza ingia pale kwenye cyber ama kokote kule ambako una tarakilishi yako unaweza kufanya hii kazi wewe mwenyewe ili ukaweza kuregesha hesabu zako za kulipa ushuru. Wanasema wana KRA, kulipa ushuru ni kujitegemea. Mapumziko, kisha tukirejea mengi zaidi.
Hello, come on, sweetheart.
You like calling me late at night.
Because I'm a busy man and you know I have to hustle for you, baby.
Then promise me this time you will marry me. You know it's been 6 years of dating.
I will marry you soon. You know I am building our future here in Japan.
Ai, but si niliona stori zako uko Nairobi.
That is editing, baby. You know I'm an editor.
Baba Fanuel, unaongea na nani kwa simu saa hii saa 8 na mimi ni bibi yako? Haya.
Calm down, mama watoto.
To get Baba Fanuel Flatty, dial star 812 star 807 hash. Skiza na Nation.
Every month, millions of women across the world go through their period. But it's very sad that many women, not just across the world, but even in Kenya, have to contend with the shame of what is a natural occurrence in their body. And so at Nation Media Group, in having this conversation and a changing cycle, we want to bring this to the fore so that we can be able to tackle the shame, we can be able to tackle the kind of cost that is associated with this event every month. And for us, starting this conversation is just the beginning, but in other people participating, it then helps us to reach a much wider audience.
I want each and every one of you to stay vigilant. Any drug case as complicated as this one requires a lot of work.
We, kwani ili happen?
Zangu zilikuwa tu mabobe
Peke yako.
Ati peke yangu. Kwani kulikuwa na mtu mwingine wa kunisaidia?
Enda itoke ama niende utakula kopa.
Jemo, nganya inatoka leo leo.
Wala usiniambie msee amehepa na doe.
Jemo, tulia.
Blueband peanut butter, made with 100% pure peanuts and a good source of omega-6. Grow healthy and happy kids with Blueband peanut butter. Available in 200 grams, 400 grams, and 800 grams. Buy a pack today.
Daring Abroad makes me dare.
It's the only show of its kind in the world. And now it's bigger.
And even more entertaining and informative than before.
Hapa kunaitwa Kakoe na inatubaba sana.
From London to Jersey Island.
Goma in the Democratic Republic of Congo to the scenic features of Uganda, the Pearl of Africa.
And many more places abroad and at home.
I watch Daring Abroad. I like the stories which people bring.
Daring Abroad every Saturday at 7:30 p.m. with repeats every Sunday at 1:30 p.m. on NTV.
Own your dream home for as low as 1.98 million Kenya shillings in Vipingo, Kilifi. SMS Vipingo to 22365 or call us today on 0740 400 215. Terms and conditions apply.
Mtazamaji, hii leo ni siku ya kukuletea masomo bila malipo ukiwa nyumbani na kufundisha jinsi ya kuhakikisha umeregesha hesabu zako za ushuru, tunaziita kwa kimombo filing returns. Na hii leo kwenye studio zetu ninao wataalamu aina tofauti tofauti, wana uchumi na vile vile wasomi wa masuala ya uchumi na ushuru, na vile vile nilikuwa na wataalamu kutoka shirika la KRA ambao wanatufahamisha ni jinsi gani ambayo wewe unaweza hakikisha kwamba umeregesha hesabu zako. Je, umeregesha? Kama hujaregesha, ni kipi ambacho kimekuzuilia? Sema nasi at NTV Kenya, at NTV Sasa, at Fred Mwitiriri. Sasa tulikuwa tunaonyeshwa na Lamek jinsi ya kuhakikisha ushaingia mtandaoni na umelipa na umeregesha hesabu zako. Tuendelee. Tulikuwa umeingia unatueleza kwamba mtandao kidogo una uzito wa watu zaidi.
Yes.
Sasa tuko wapi?
Because of the last days. Sasa tume login kwa iTax portal. Sasa tunaenda kufile returns. Hapo ukiangalia kuna some subtitles and then kuna hii subtitle ya returns. So hapo ukiekelea cursor hapa kwenye returns,
Kidogo tu shikilia tu hapo sababu naelezwa kuna kebo hapo, kuna nyaya kidogo ni kana kwamba imetoka, ukiweza kuirudisha ndani kidogo. Hiyo ndio hiyo. Imerejesha. Sawa mwelekezi wangu Jackson. Tukiiona hewani nitajua tuko sawa. Tuko hewani? Safi. Haya, tuendelee.
kwa hizi subtitle ukiekelea cursor kwenye returns itakuletea various obligations. So ukitaka kufile returns, kitu ya kwanza unafaa kuelewa ni ile obligation yako.
Jackson, tuwekee ikiwa mzima. Asante.
Ni ile obligation yako. Kama una mapato yoyote, you don't have any income for the financial year, you're supposed to file nil returns. So ukiangalia hapo kwa hiyo tab ya returns, kuna hapo mahali wameandika file nil return.
Na hapa ndio Wakenya wengi wanataka kukimbilia sababu hataki kulipa.
Here. Hapo ni yule mwananchi ambaye hana any income. Kama una any income, it means now you are declaring to KRA that for the whole of that financial year hakuna ile income ambayo ulipata.
Shikilia hapo sababu David, Wakenya wengi sana wanaweka hapo kwa nil. Ni kwa nini? Ni kina nani wanastahili kuweka pale kwa nil return?
Yeah, kufile nil return sio makosa kufile nil return, but ni makosa kwa wale probably wako na mapato. Na pia kuna yale mapato tunaita iko taxable na kuna ile yenye probably haiko taxable. So pia unaweza kuwa na mapato fulani, but kwa sababu haiko taxable, unaweza file nil return.
Kama gani hii ambayo haitolewi ushuru
Inaweza kuwa maybe most likely ni ile mapato ama ulilipwa na maybe ile kodi ya withholding ilifanywa na maybe hiyo tax, na hiyo tax ni final.
na kampuni ambayo ilikulipa?
Maybe kama interest kutoka kwa bank, kwa individuals, vitu kama dividends kutoka kwa sacco zenu, unaona. So unaweza kuwa na mapato kama hayo, lakini kwa sababu withholding yenye ilifanywa na mwenye alikuwa na kulipa imekuwa final, pia hiyo sio lazima ulipe.
Sio lazima ulipe.
Yeah, so hiyo pia and of course kuna watu kama watu wenye wanafunzi wetu wako kwa mavyuo vikuu na colleges walichukua PIN kwa sababu maybe kwa sababu ya vitu kama HELB.
Lakini ukitaka kulipa unaweza lipa.
So 'cause kuna zile processes lazima ukifanya kufungua bank account na maybe kuregister na vitu kama HELB, ulilazimishwa kukuwa na PIN, lakini sio ati wewe uko na mapato. Pia wanaweza file nil return na ni sawa.
Ni lazima wajaze au sio lazima?
Ni lazima wajaze nil return, wa file nil.
Hata kama hujaajiriwa, hata kama wewe ni mwanafunzi.
Yeah, ni vyema waeke nil return ndio KRA ijue wewe uko kwa hii category ya nil returns na 'cause ni kufile return pia ni ile una communicate na KRA kulingana na mambo yako.
Shikilia hapo sababu kuna kitu ulituambia kwamba utatupiga faini ikiwa haujaregesha. Sasa ikiwa wewe ni mwanafunzi na mnajua kwamba huyu alichukua ile PIN akiwa mwanafunzi, asiporegesha hesabu za nil return anapigwa faini.
Yeah, return zote zenye zitafailiwa baada ya tarehe 30 huu mwezi utapigwa fine kama ni ya 2022.
Wanafunzi, ole wenu, ole wenu. Unajua wanafunzi kwa siku nyingi wanasema kwamba sisi hatujaajiriwa, niko shuleni, sitaweza kuandikisha chochote. Enda uweke hiyo nil return sababu 2000 utakuwa ukigongwa. Tuendelee.
Ukiselect hapo sasa the tax obligation kama ni nil returns, and then hapo sasa itakuuliza swali uweke tax obligation. So hapo utajua is it income tax resident individual kwa wale ambao wanakaa Kenya, income tax non-resident individual, income tax rent income kwa wale ambao wako na nyumba ambazo watu wanaishi na wanalipa rent. So ukiweka kama wewe hauna any income and then you don't have any rentals, And you're a resident to Kenya, you select income tax resident. After umeenda next, hapo sasa itakuuliza uselect the tax period. So hapo ukiselect the tax period, the tax period usually ranges from the first day of January to the last day of December. So that's from 1st January to 31st December. Ukiselect hapo, waweza now submit the new returns. Haina end process. Sasa for employed, I'm just logged out.
Tuondoe tusionyeshane pini yake kidogo.
Yes.
Hiyo password kidogo hata hapa shirika tunaweza shtakiwa kwa kuonyeshana kidogo, na unajua Wakenya na tabia zetu ambazo kidogo ni za kushtua, anaweza kuingia mbio mbio na kuingia kwa yake na akasema nil, shakapigwa faini sababu yeye ni mfanyakazi.
Yeah.
Ushaingia?
Bado dakika moja.
Tumpe dakika moja. Ni nini na nini na nini tunahitaji kuhakikisha kwamba tunalipa ushuru na tunarejesha hizi hesabu?
Inategemea na your source of income. So kama mapato yako, let's say wewe ni umeajiriwa, utahitajika ukuwe na ile P9 form yenye inaonyesha summary ya ile ulilipwa na mwajiri wako. Kama uko kwa biashara, tutahitaji ukuwe umefanya hesabu zako kidogo hapa na pale kuonyesha ulitengeneza, ulipata hii, uliuza kiwango hiki na ulikuwa na expenses hizi, na sasa ukabaki na let's say profit yenye sasa hiyo ndio itakuwa liable to being taxed.
Kuna Mkenya anauliza kama mtu ana penalty kwa sababu hakuweza kulipa, hakuweza kuregesha hesabu zake, KRA ina uwezo wa kukata kutoka kwa mshahara wake? Ni Wakenya ambao kidogo wanajua makosa yao.
Ah, huyo inakaa ameajiriwa.
Tunamuita kwa kimombo suspect.
Ya, kulingana na 'cause tuko na zile tunaita enforcement initiatives kulingana na ile mambo, kama tumekupigia simu maybe tukakwambia uko na hii penalty ama tumekutumia notification kwa email na ukapuuza, so kuna hiyo escalation inafanyika kulingana na procedure zetu, na yeye ikifika at a very high level ya mwajiri wako pia anaweza ambiwa yeye ndo alipe hiyo penalty ya so
Tukiona umeenda sana atalipa. Kwa hivyo Mkenya, lipa kazi kama umeajiriwa lipa. Tuendelee, ushaingia?
Nishaingia.
Tuendelee, utuonyeshe jinsi ambavyo tunahakikisha kwamba tumeregesha haya mahesabu ili Mkenya akaweza kufaidika.
Tumalizana na nil returns. Sasa tunaenda kwa wale ambao wameajiriwa.
So ishaenda, watu wa nil ishaenda, ikiendaga KRA wamepokea kwamba hakuna kitu wanapata kutoka hapo.
Ishaenda. Yeah, hakuna kitu wanapata kutoka hapo, hiyo ni zero. Kwa wale ambao wako na kazi ama wako na biashara, kuna hata their types of return. Kama uko na employment, now for you after umekuja hapa kwa returns, una click hapo kwa file returns. Ukiclick hapo itakuelekeza mahali unafaa kudownload the Excel sheet. So ina load.
Hii Excel sheet ni nini itakuwa nacho?
So Excel sheet is just blank, but it has a guideline, iko na kama template ambayo inakuelekeza kila ambacho unafaa kujaza.
Nini kiko hapo ndani? Oh, pale ndani.
Yes. Sasa kila ambacho unatumia ni ile PIN 9 kutoka kwa your employer. So unatumia ile information ambayo iko kwa PIN 9 alafu unajaza kwa hii Excel sheet.
Tuendelee. Kenya ameshafahamu hilo.
After umemaliza hii Excel sheet, huko mwisho inafaa kubalance. Wakati umejaza yote, kama umejaza vizuri, inafaa kubalance ilete 0.1.
Unamaanisha nini ukisema huko mwisho?
Wakati unajaza hii Excel sheet, kuna the last part whereby you are supposed to validate if what you've filled in is the correct, you've keyed in the correct information.
summary.
Inaunganisha hesabu zako zote na kusema hizi ndizo pesa unastahili kuwa umeshalipa kufikia sasa, ndizo mwajiri wako amesema hizi ndizo amelipa, kisha unatuma.
Yeah. Yes. Yes.
Hiyo inamaanisha nini kwenyu kwa KRA?
Hiyo inasaidia cause wewe kama umeajiriwa, kila mwezi unakatwa ile tunaita pay as you earn kila mwezi, na saa kufikia mwisho wa mwaka utakuja saa kufaili return yako ya employment income na tutaicalculate tena kulingana na hiyo income yako. So the return it's like ina confirm pia kama ile mwajiri wako alikukata kama pay as you earn, it was the correct taxes to be deducted at source. So itafanya summary yote, the new ile tax yenye inatakana ulipe na ile PAYE ulikuwa unakatwa kila mwezi, alafu tunaziweka pamoja. So ndio vile anasema sasa italeta ile balance.
Kuonyeshana kwamba zinalingana.
Kama ulikatwa the correct taxes za PAYE na mwajiriwa, of course most of the time ita balance. Saa zingine unaweza kuwa kwa refund, inamaanisha KRA na ku o, na pia unaweza kuwa kwa una to o positive.
Mnarejesha hizo pesa sababu ushanieleza mara kadhaa kwamba mna pesa zangu lakini hujarejesha pesa zangu.
Kwa ile refund, kama umeapply, najua tutarejesha. Kama uliweka ile application ya refund, kwa sababu sio tu kufile, lazima uende sasa useme unahitaji.
Kama Lakini wana KRA. Kuna swali ambalo Wakenya wengi hujiuliza. Mwajiri wangu ashatuma pesa zangu, umeona pay as you earn, nisharejesha ushuru wangu wote uko pale. Mbona mnaniambia mimi Mkenya tena nirejee kwenye cyber kwa kina Lameck niweze kurejesha hesabu zangu?
Hiyo swala, even within KRA tunajaribu kujadiliana tuone how best we can tuweze kusaidia hawa watu wenye wako na employment income only. But again, return yako sio tu ya employment income only. David, kama mimi naweza kuwa nimeajiriwa na KRA, but niko na nafanya mambo mbili tatu na maybe watu kama ISPA, kama organization nyingine. Sasa unaona niko na income ingine tofauti na yangu, na ukitaka kuja ku file return, una file return ya mapato yako yote kutoka kwa employment, business, hizo side hustle nini zote itakana.
Kazi zako zote ambazo unafanya
Na Wakenya pia wanafanya a lot of side hustle, so ukiangalia ile namba ya watu wenye tu wametegemea mshahara peke yake, pia unaweza pata kuna mtu aliuza mambo mbili tatu, aliuza mbuzi, aliuza kuku tatu, huyo pia tunataka alete hiyo mapato, yes, hata kama ako employed.
uziweke pamoja. Mshahara ni wadogo, hela zake. Kabla tujaenda kwa watu ambao ni wataalamu, tumalizie kwako Lameck, nikuulize, Wakenya wangapi pale kwenye cyber yako wanajaza nil return?
Ni wengi.
Ndio.
One return.
Kenya tabia zao kweli. Ni wengi. Ni kama watu wangapi hivi kwa siku? Kati ya watu 10 ambao wanafika kwenye eneo lako la kazi, watu wangapi hapa wanalipa, wana file nil return?
Pata ya kwamba saba ni nil, watatu ndio employed.
Na hawa ni wanafunzi?
Sio wote ni wanafunzi.
Wanakaa nil
Shikilia niulize Whitney. Ikiwa Wakenya wengi wanaendelea, na tunajua kuna Wakenya ambao wanakwepa, ni vile KRA hawawezi kusema kwa nguvu kwamba ni Wakenya wengi sana ambao wanakwepa. Tunajua kuna Wakenya ambao wanakwepa kulipa ushuru, na ni vyema kwa Wakenya kujua kwamba ni muhimu kulipa ushuru, sababu ukitaka huduma hizo utapata kupitia ushuru ambao umelipa.
ushuru wako.
Ikiwa Wakenya wengi wataendelea na hizi hulka na tabia za kujificha chini ya nil return, inamaanisha nini kwa uchumi wetu?
Asante Muitiriri. Inamaanisha ya kwamba of course government ita lose kwa revenue ambazo walikuwa wanatarajia targets zao. Kama hii mwaka tunaona wako na target ya kupata kwa ordinary revenue, wako na target ya 2.6 trillion, hiyo ndio wanatarajia. Kwa hivyo tukiona watu waki evade taxes na waki avoid taxes, inamaanisha kwamba government will lose out, lakini kwamba tunaona kwamba taxes ziko na some principles. Kuna principle moja kama ya urahisi wa like how easy is it to file your taxes or how easy is it for you to know which taxes you're meant to pay. Saa ingine ukisoma sheria za Kenya, saa ingine hata pia wewe unachanganyikiwa ni gani unafaa kulipa, na saa ingine hata una miss those due dates, especially now that tuko na Finance Act.
Unachanganyikiwa.
Tunaona kwamba ma due dates mingi zimewekwa mpya. Kwa hivyo KRA wako na kazi kubwa.
Ni changamoto hiyo ambayo ulikuwa unataka kusema, najua.
Yeah, exactly, wako na kazi kubwa sana kucommunicate to the public kama withholding tax ama excise duty wanafaa kuiremit within 5 days. Tunaona pia kuna principle ingine ya equity. Pia kuna another principle called effectiveness, like how effective is it. Saa ingine tunaona hata kufile your returns inabidi ulete watu ambao watakucharge pesa mingi ili uweze kuwalipa ndio wakufailia returns, because as a layman maybe hauelewi hizo vitu. Meaning kuna some principles in Kenya si rahisi sana mtu wa kawaida azielewe. Kwa hivyo ni kazi kwa government, kwa treasury na pia kwa KRA kuelimisha Wakenya, because Wakenya wengi hawajui Nini wanafaa kulipa ama the due dates that fall, the due dates za kulipa hizo taxes zenye nimesema. Kwa hivyo government inafaa kuwa sensitization na pia wa make hiyo kuna document ya maana sana inaitwa National Tax Policy yenye itaonyesha kwamba how predictable the system is and just to ensure that there is a conducive environment for taxes. Kwa hivyo ukiwa na hiyo tax policy, at least as a layman ukijua hata kama ni miaka 5 hizi ndio taxes utakuwa ukilipa, unaweza panga maisha, biashara yako kwa hiyo long term. Si kila mwaka taxes zinachenjiwa, pia wewe unachanganyikiwa kama layman. So kwa hivyo hata kama watu wana file nil returns, saa ingine it's because the prince ni kwamba wengine hawajui the system is not simple, it's not there's no equity, and also, as I've said, it's not effective.
Sikupenda sababu hawajui.
Kwa hivyo
Yuko hapa David kujaza kusema ni kwa nini hamjafanya Wakenya wawe na wakati ambao si mgumu kujaza kurejesha hesabu hizi. Mnajipiga risasi kwa mguu.
Yeah, tuko na changamoto hapa na pale, na kama KRA
Napenda vile ambavyo unakubali mna changamoto.
yeah, na kila KRA tuko na mikakati bado even na najua even filing ya next year tuko na mikakati tumeweka ambayo tumeweza kuona tukifanya hivyo even filing ya next year itakuwa much simpler.
Napenda sana.
Tutaanza kukupea much more information than what you are feeling now, yenye kama tukiipata kutoka kwa sources zingine ama other government agencies tunakuletea kwa return yako. So hiyo mambo ya prepopulation tunaanza kuifuatilia, kuweza kukuwa na hiyo prepopulation of return so that ukiingia kama we individual utaona tu mambo yako iko sawa hapa na pale, income yako.
Imebadilika.
Na of course pia tumeanza kupeleka services zetu kwa, kuna zile return tumezipeleka kwa mambo ya mobile app. Again, Wakenya wengi wako tech savvy, wako na mobile smartphones. Pia tunajaribu kumeet hiyo need yao. Wale wenye wako na masimu tunapeleka tax return zetu kwa mobile app.
Shikilia hapa naweza kuregesha hesabu zangu kupitia simu?
Yes, especially hiyo ya nil. For now hiyo ya nil unaweza hata tumia hiyo mobile app kufile. Yeah. Na hata kuna return alimention, Whitney alimention zile za TOT. TOT hata tumeipeleka mpaka kwa USSD. Sasa wale watu wa biashara pia wanaweza tumia USSD wakibonyeza *572# and wanaweza file return zao za TOT kupitia kwa USSD. But sisemi tumefika pale, but tunatia bidii kufanya system zetu zikuwe much simpler, na pia ile information tuko nayo tukuonyeshe tuko nayo so that usiweze tena kutafuta kutupea, tunakuonyesha tuko nayo na unaweza ongezea maybe yenye imebaki.
Nimlete Samuel. Samuel, kuna mambo ambayo yamebadilika sana kwenye mswada ambao sasa ni sheria wa masuala ya fedha. Ni mambo gani Mkenya anastahili kuangalia kwa uangalifu zaidi na jinsi ambavyo atakuwa akimwathiri kwenda mbele?
Fred, kabla nijibu hiyo, niruhusu nitoe tahadhari kwa sababu nimesikia wenzangu hapa wakijaribu wakisema yale challenges ambazo ziko. Lakini kitu moja utagundua ni kwamba Kenya tuko kwa ile inaitwa ile self assessment regime, kumaanisha wewe kama mlipa ushuru, hii ni ile opportunity KRA inakupatia wewe uweze kuweka zile takwimu zako za biashara pale, ama hata kama wewe umeajiriwa ama news yake pale. Lakini pia kuna sheria ambayo pia tayari inasema ignorance is no excuse. Kama huna ile elimu, usidhanie wakati KRA watakuja kuangalia kile ambayo bas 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 bas.
Ati watakwambia hukuwa na elimu, pole sana.
Kwa hivyo ni muhimu kama unajua huna ile elimu ya kuifanya, sana sana wale ambao wako kwenye biashara, wale ambao ni wameajiriwa, ni rahisi kufanya hiyo return.
Biashara.
Alafu unajua pia kama kuna deni pale, inamaanisha hiyo deni ni ya mwajiriwa wako, sio yako. Labda mwajiriwa ndio hajalipa. Lakini wale ambao wako kwa biashara, mimi ningewahimiza, kuna wahasibu hapa nje. Kwa mfano, unajua ukitaka kujenga nyumba lazima kuna wale ma experts utawaendea. Kwa hivyo hata katika jambo hili usiteseke pale ama usipuuze. Kupuuza italeta mashida hapo, kwa sababu umeona hata kwenye media walipa ushuru wamepelekwa kwa koti.
Ni sisi NTV tunawaambia, media ni sisi.
Unapata walipa ushuru wanapelekwa kwenye koti kwa sababu ya zile shida ambazo waliweka return ambayo ime understate.
Hawakulipa.
Unaona, na hiyo ni dhambi kubwa sana. Unapelekwa kotini, unaweza fungwa. Kwa hivyo watu waichukue kwa ile Seriousness ambayo inatakikana. Alafu tukirudi kwa mambo ya mswada ambao ulipitishwa jana, inajibu swali ambayo mtazamaji mmoja alikuwa amesema pale, hili jambo la mapenalties, utapata zingine ni za kitambo zimekuwa zina accumulate. Kuna hizo mfano tumepewa, labda ni ma students wako na PIN number hawakuwa wanajua labda wanafaa wawe wanafile. Kitu moja ambayo hiyo mswada imeleta huu msamaha tunaita tax amnesty, ambao umesema kwamba kama kuna deni yoyote ambayo hujalipa until 31st December 2022, lipa hiyo deni, alafu penalty yoyote ama interest yoyote ambayo umekuwa umewekewa pale, msamaha upo. Hii ni jambo ambayo utapata serikali iliyo saizi ilikuwa wakati walikuwa wanafanya kampeni walizunguka wakisema sana sana huyu hustler huyu amekuwa akipiga kelele kuwa labda akiapply tender anaambiwa hutapewa tax compliance certificate kwa sababu uko na deni moja mbili tatu, na ni kwa sababu labda hawa hustler walikuwa wamefungua makampuni ama hii PIN number alikuwa ameichukua ndio aende atafute nini zile matenda. Na sasa ile kitu ambayo mswada huu umefanya ni kuwa inaleta huu msamaha ambayo ni muhimu walipa ushuru wajue upo na wa take advantage of the same. Itakuja kuwasaidia sana.
Ni hadi siku gani msamaha?
Mpaka next year.
Deadline next year, eh?
It's running for one year.
Mwaka ujao. Kutoka lini? Kutoka Julai hadi mwaka ujao.
'Cause kuna wale wako na ile principal tax, wale ndo wanapewa about one year payment plan.
Payment plan.
Wakilipa tutatoa sasa ile penalties na interest, but wale wenye hawana principal tax, vile amesema, tunaenda kuwasamehe na kutoa hizo penalties na interest kwa ledger zao za iTax.
Mshatoa penalties kufikia sasa?
Finance Act ndio imesainiwa tu. Sasa tutaanza kuimplement, yeah, but yeah, ikiletwa na hizo ndo vitu tutaanza kuimplement from 1st July.
Mnasubiria iletwe kwenu kutoka mwezi wa 7 hivyo. Nikuulize hili sababu najua Wakenya wengi wanataka kujua. Ikiwa kuna faini ambayo nilikuwa nimepigwa hapo awali, naweza kujaza ya mwaka huu?
Yeah, unaweza kuregesha return,
Naweza kuregesha bila kulipa hiyo ya awali? Haijazuia.
haijazuiwa na penalty yako. Maybe kama ulikuwa hujafile return ya 2021, sasa utalazimishwa kufile ya 2021 kwanza na file ya 2022, but kama tu ni mambo na penalty na interest, hiyo inakuallow kuendelea kufile bila.
Shukran. Lamek, naelezwa na mwelekezi wangu kwamba unaingia inakutoa. Ni nini ambacho kinafanyika sasa? Ukishamaliza, ukishatuma, nini ambacho utahitaji? Ama ushamaliza kazi yako, umelipwa pesa zako. Hapo kwa Nil, nirejee, acha nirudi kwa Nil. Unalipisha pesa ngapi watu wa Nil?
150.
150.
Yes.
Watu ambao tumeajiriwa?
300.
Hiyo wanafunzi, kazi yenu ni rahisi. Uliza mama ama baba akupe shilingi 150 ufike pale kwake kwenye duka lake ukaweza kujaza nil return. Na jamani, ukiajiriwa uanze kulipa ushuru. Ehe, kitu cha mwisho ambacho ungetaka kuambia vijana ambao hasa ambao hawajakuwa wakilipa ushuru wao, hawajakuwa wakirejesha hesabu zao, wewe kama kijana.
Yes. Kila ambacho naweza waambia ni muhimu kurejesha ushuru. It's good to file your returns because inakuja ina create a burden ambayo hauhitaji and it's unnecessary. And one problem I've identified among many Kenyans is that they do feel there's some misinformation going round, like wakati unafaa kufile returns, kuna ile pesa ambayo unafaa kulipa. Hiyo ndio hawaelewi ya kwamba wakati unafile returns, it's just declaring to KRA that this is the amount, this is the income I got for the last financial year. And now you just declare it to KRA. If you got nil, you are just supposed to file zero, which we call the nil returns. So if you are registered with KRA, even if you don't have income, unafaa kufile returns. Na wakati una file returns, hakuna ile pesa ambayo unafaa kulipa. Hicho ndicho kitu cha muhimu ambacho wanafaa kujua. Na ile ingine ambayo hawaelewi ya kwamba unapata watu wako na ile withholding tax ambayo David aliongelea, pata watu ambayo alifanya maybe something like consultants, maybe there's some amount ali earn kutoka kwa commission na haelewi mahali vile anafaa kuifanya. Na kila ambacho anafaa kufanya hapa, ukiingia kwa hiyo iTax portal, kuna mahali unaweza access zile certificate zako za withholding, because bila kujua ile amount ambayo imekuwa withheld, you cannot be able to file the returns.
Na ile ambayo mwenzangu alisema ya kwamba kuna hii online form ya unafaa kufile for the employed. Just in case on top of your employment income, you can also have it withholding tax. So if you have a withholding tax on top of your employment income, this online system cannot allow you to file with it. So hapo you'll have to use the Excel sheet. So ukienda hapa, ukiingia kwa hiyo portal uende kwa certificate, hapo kuna mahali wameandika reprint withholding certificate. So kama kuna withholding certificate ambazo hujui, ama kuna withholding,
Hizi ni side hustle mtazamaji, ndio hizo ambazo Daudi alikuwa anasema ni side hustle. Hapo ndio utapata hizo.
ukiclick hapo utapata zile withholding certificate zako zote, na hizo zinaweza kukusaidia kujua ile amount ambayo imekuwa withheld in order for your process of filing the returns ikuwe easier.
Ikuwe rahisi.
Yes.
Shukran sana. Na sababu najua mlikuwa mmezungumza na mkubwa wangu Lofty Matambo. Umesomea nini? Unajua Wakenya wengi wanakuona ukiwa kwa cyber wanafikiria kwamba kijana alitoka kwao kama mimi Wanyororo akaenda kufungua cyber. Ulisomea nini?
Katika chuo kikuu nilifanya international relations and diplomacy. So I'm a career diplomat, but now after graduating, I was not lucky enough to get a job. So I opened up a cyber. I was so passionate with technology from the time I was in campus. So in 2020, I graduated in 2019. So in 2020, because I need to keep up for myself and I don't need to depend on my parents. So I decided to look for something which can give me maybe something for my upkeep and also for me to progress while I'm waiting for employment.
Shukran sana. Tusiendelee sana sababu naelezwa muda wetu.
Yeah.
Vijana msikae nyumbani nde, mamangu atasema nde, ukisubiria kazi, sababu huyu unasikia kizungu ambacho anakizungumza, huyu utampata kule Uingereza, ndiye atakuwa balozi wako siku za usoni. Kwa hivyo vijana, ukisoma usikae nyumbani tu, kuna kazi nyingi ambazo unaweza pata shilingi yako na ukaweza kuendelea. Najua tulikuwa tuzungumze mengi sana mtazamaji wetu, sababu hata Whitney najua akitoka hapa ataniambia hata sijazungumza. Samuel atasema vile vile hata mimi sijazungumza. David atasema nimezungumza lakini si yote. Nikubalie mtazamaji wangu tukamilishie kipindi chetu cha leo siku ya leo hapo. Tumejifundisha mengi. Asante sana Lamek sababu ya muda wako kutenga. Najua saa hizi wateja wanauliza uko wapi, ukimbie uweze kukimbia pale kwenye kazi yako. Whitney Micheni ambaye ni mwanauchumi, Samuel Okumu ambaye ni mtaalamu wa masuala ya ushuru, vile vile tulikuwa naye David Busale ambaye ni afisa kutoka halmashauri ya KRA. Asante sana kwa muda wenu. Najua mngependa sana kuzungumza lakini nitawaita tena. Hasa Whitney wakiwa nitawaita tena sababu kila siku ya Jumanne tunazungumza masuala ya biashara. Nitawaita tukaweza kuzungumza. Thank you so much. I thank you for your time. Mtazamaji, tuungane dakika 5 kutoka sasa nikupe taarifa zetu za NTV Adhuhuri.
I promise I'll tell everybody about us when I come back. Look, I don't want to keep on hiding our love.
We want to get married as soon as possible.
Don't you tell me that you've done something dumb because I...
Mother, Mother, you are embarrassing me. I haven't.
I really don't know why she has to be glued to that guy.
Why do you say that?
The only thing that man has ever done is harm her.
Grandpa, she's going with him out of kindness.
He doesn't deserve that.
Head over heels.
2 out of 3 Kenyan parents felt that they don't spend enough quality time with their kids. You can help change this by giving a generous voice to Storytime. Visit our library of homegrown audio stories at cadbury.africa and make storytime sweeter.
I come from a family of 5 children, and I'm the last born in terms of boys. And I have 2 sisters who come after me, just seeing them having to go through their period time without a pad. And so they had to resort to other means of finding pads or of just surviving that phase. The Pad Center is a very special place for many young girls and women because we are the first pad center, I dare say, that any woman, regardless of your creed, your social status, or where you come from, can walk into a pad center and you'll be given a pad for free with no questions asked. And secondly, I've met a number of women who, in one way or the other, just because of a pad, they've been robbed of their dignity, and it has led to a lot of shame. Some of them in school, we know that there are girls who are staying away from school because a few weeks or a few days before they experience their periods, they'll stay away because they are avoiding accidents. And accident means that it can start without them having a pad or without them knowing.
We used to go him, Habib, Manga, Kleptomaniacs, all three of them in that Toyota Levin. Two doors. And we were all performing.
So wananio, wanajua wananio. Who's your best friend?
Mommy, you're my best friend, but Daddy is my number one.
Aha! Kwani I want to be shown love.
Jua mbuyu uko na watatu.
Yes.
Wewe ndio unatuchezea.
Wewe anacheza safe.
Back to the music. So let's focus, guys. Focus on the album.
Love is making me wise.
Noba unganxibi nikabok nemistering, noba ungafaki ipende nelace nemistering, noba ungathi brows on fleek nemistering, noba ungamnika na next week nemistering.
Only on The Trend at 10 p.m. The Trend in association with Tecno Camon 20 series.
Blueband peanut butter, made with 100% pure peanuts and a good source of omega-6. Grow healthy and happy kids with Blueband peanut butter. Available in 200 grams, 400 grams, and 800 grams. Buy a pack today.
This is NTV.